Mwana has_billion, nimelazimika kumtafuta Clamvevo kama ambavyo anatumia kwenye mitandao ya kijamii
Nilikula chapati na maharage ndio nkashiba.
Angayi mbona ujinga. Angalia, angalia kule mjinga ni. Sasa mimi namfuata.
Niache mimi namtaka.
Wewe mjinga nusha na bwana mimi ndo namtaka mjinga wewe.
baada ya kuzipata pia stori nyingi za yeye kutoka kimahusiano. Of course, nadhani atafunguka ni mahusiano aina gani na mrembo ambaye anafanya vizuri pale WCB. Wengi tunamuita the queen of WCB, Zuhura aka Zuchu, with my brother
Bwana nataka tuseme vijana unamjua yule wewe. Wa kwangu huyo. Angalia likaa chizi wewe, nani anakutaka wewe? Tu mwe unamtaka huyu.
Nyie vipi?
Sisi hutuelewi tena.
Clam.
Yeah.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Uko fresh?
Yeah, niko poa.
Kijana, unatisha watu mtandaoni.
Kwa nini?
Wanaona status ambayo unayo na ile ambayo wanaiona pia upande wa pili na kuwa ni kubwa sana.
Kabisa. Yeah.
By the way, kabla sijapeleka huko, nadhani pia Mwanazbini yuko pamoja na mimi kuonyeshwa mahusiano. Natamani nifahamu kidogo kwa undani zaidi. Clam na wasanii, ukaribu wao huwa ukoje
Usanii wa mziki au usanii wa maigizo?
wa muziki?
Wa mziki. Yeah, ni washikaji.
Okay. Ni wanaume tu ama hata mabinti?
Sana sana ni wanaume.
Sasa ni wanaume.
Yeah.
Ukaribu wako na wao mara nyingi unapatikana kwa njia gani?
Mara nyingi huwa wanahitaji support kuhusu TikTok kuzifanya challenge zao. Yeah.
Kwa mara nyingi ni pale wanapokutumia labda video wanasema brother, support yako.
Yeah.
Na zile video ambazo huwa unazifanya, unazojirekodi na kuweka ndani yao,
Huyo umuelewi au unielewi mimi? Afa naonekana kabisa ana tulizo la moyo. Sikia. Tulia, sawa? Tulia.
Siwaelewi mnataka nini sasa?
Mimi hapa nimekuona, nimekupenda, nikasema nije nikueleze.
Kekelele wewe, mtakelele nanga ngupenda kata ila. Nataka kupenda. Akili zako mbovu peleka huko. Acha watu situongee vitu vya maana, angekaenda watakukata makofi. Vinatusumbuaga nyumbani hivi hivi, umesikia? Hata adabu yenyewe halina.
huwa zina impact yoyote ile kwako?
Yeah, napata viewers, watu wanatazama, wanapenda kwa sababu hata anavyofanya nakuwa nafanya kwa ubunifu, sifanyi ili mradi nimefanya.
Unakuwa na utofauti na wengine?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwa wanapenda sana wasanii unapokuwa umefanya challenge zao zaidi kutoka kwako?
Ni ubunifu tu, unapofanya ubunifu inakuwa ni vya tofauti na wao walivyozani. Pengine nitajirekodi tu hivi nitaimba, nakuwa nafanya kwa njia tofauti zaidi. Yeah.
Na unahisi ubunifu wa wewe kuwa tofauti na wengine unatokana na nini hasa?
Ni kujitofautisha tu na kutaka kufanya vitu vya tofauti, ndo unajikuta unafanya vya tofauti. Unajitofautisha na wengine.
Yeah, okay. Kwa Mtanzania ambaye anakutazama na kwa mwana has_billion pia ambaye yuko nyumbani anaitazama hii video anatamani kumfahamu Akram ama Cram. Of course ni Cram, so Akram.
Umenikosea, jina langu ni Cram, puzi wewe.
Kaka, unamtukana mwandishi wa habari.
Mbwa mwandishi.
Nimekutana hiyo misemo sana kwa waigizaji. By the way, huwa mnapenda kuentertain. Sawa, ni Cram, yes, si ndio?
Yeah, yeah.
Mwana has_billion, umesikia hiyo?
Shikamo. Yaani umesikia? Unaamkiwa hutaki hata kuitikia salamu, si ndio? Huyu asikuchanganye bwana, najua kakuingia kichwani, umesikia? Hivi umeona mchele ulivyopanda bei?
Sasa nyie mnatakaje?
Yaani nini?
Yaani nankana
Nini? Sasa mimi simekuuliza tu, yani una yani nini?
nakuuliza nankana.
Okay, poa. Coming to that point ya wasanii kuwafanyia challenge na vitu vingine, umekuwa ni star wakati sio mwanamuziki, umekuwa ni maarufu wakati sio mwanamuziki. Tumezoea mastaa wanakuwa ni watu wa muziki. Unahisi nini umekifanya cha utofauti sana mpaka mapokeo yamekuwa makubwa kwa watu?
Yaani si hapa tulivyokuona pale tukatokea kukupenda.
Wewe vipi wewe?
Nankana.
Kwa hiyo wewe Na mwenzako. Nyote mnanipenda mimi, si ndio?
Wewe sikiliza.
Mimi.
Okay, ngoja niwape challenge. Kila mmoja nitampa nafasi ya kunitongoza. Kwa hiyo nianze na wewe au nianze na wewe?
Usihangaike mimi. Dogo umeisha.
Mi sidhani kama kuwa superstar lazima uwe mwanamuziki. Unaweza tu, kuna watu wengi, kuna waandishi wa habari maarufu, kuna wapiganaji ngumi maarufu, wasanii wa maigizo wakubwa maarufu, hivyo.
Okay, sawa. Of course, twende kwenye uhalisia wa namna gani ambavyo umekutana na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitajwa sana kuwa na ukaribu na wewe zaidi, especially tukianza na Zuchu. Ukaribu wako na Zuchu ulianza lini? Ilikuwa vipi?
Hii story huwaga sipendi kuisimulia. Huwaga sipendi kuisimulia kwa sababu tu kuna picha fulani huwa inaniletea. Tuongee mia kwenye mada nyingine. Yeah.
Okay, sawa. Nadhani kwa mwanahizbia ambaye anakusikiliza pia, ambaye angetamani kufahamu baadhi ya vitu, kuna ka uwasiliano fulani, mahusiano fulani ambayo yanaendelea maybe wakati tunaenda kuachana nayo.
Mahusiano kivipi? Si
Mawasiliano maybe bado
yeah, mimi na Zuchu. Yeah, na mahusiano naye.
ya kupitia simu kabisa ama mitandao ya kijamii.
Yaani nakuwa nazunguka lakini tunakuwa tunarudi tu pale pale kwenye kumzungumzia Zuchu. So kwangu mimi inakuwa ni itaniletea picha nyingine.
Picha nyingine. Ya, Diamond alishakupigia simu akasema dogo usizungumzie hayo mambo tena.
Siwezi kuongelea hilo swala kiukweli. Yeah.
Ila ni Zuchu.
Yeah, nilishasema sihitaji tena kuzungumzia masuala ya Zuchu kwa sasa kiukweli. Yeah.
Okay, sawa, wakati nakuacha, ila ni kweli
Of course ni kweli.
au ni mitandao?
Ni kweli, ni kweli.
Basi tuache naye kwa sababu pia unahitaji kumzungumzia kwa undani zaidi. Twende kwenye uhalisia wa wanamuziki wengine. Umeniambia uko nao karibu sana kwa sababu ya namna ambavyo unatengenezea kidogo challenge za nyimbo zao na vitu vingine. Kuna ambaye ulishawahi kufikia hatua kuingia naye kwenye mahusiano tofauti na Zuchu?
Unajua hili swali lako namna lilivyokaa limenitoa alafu likanirudisha. Mjomba anaijua hiyo.
Kaka mbona kama ni swali la kawaida tu.
Hamna. Yaani linanitoa alafu linanirudisha. Tuende swali lingine mjomba.
Okay, sawa. Tanzania kuna vitu vingi ambavyo najua unafuatilia ukiachana na comedy. Lakini mimi ningetamani kufahamu zaidi ni watu gani ambao pia unawafuatilia ambao wanafanya comedy ukiachana hivi vitu vingine
Watu gani ambao wanafuatilia?
zaidi, ambao wanafanya pia comedy ukiachana na hivi vitu vingine kama muziki sijui.
Nafuatilia wanamuziki, serious movie, wapiganaji ngumi, hivyo vingi tu.
Yupi anakuinspire kwa kazi ambazo anazifanya, either ni miaka mingi iliyopita, maybe anaishi ama haishi kwa Tanzania, lakini kwenye mfumo wa kazi industry yoyote?
Yeah. Mandonga. Mandonga.
Wale check.
Nimefurahi, anani-inspire sana. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya umchukulie kama mtu wa mfano?
Ni mtu tu zali la mtende lilimnyokea akajikuta hivyo, maisha yanabadilika yani.
Ametiririka nalo.
Ametilika nalo yani, ametembea na upepo.
Unahisi Mandonga anastahili kuwa na nafasi zile ambazo anazo kama ambavyo tunaziona?
Yeah, anastahili. Unajua kuna wakati wa Mungu. Unaweza ukahangaika sana lakini wakati wako ukiwa hujafika huwezi fanikiwa. Wakati ukifika hata iweje utafanikiwa.
Kwa hiyo iliyopangwa hiyo.
Ilipangwa.
Ajenda kwa mganga hiyo.
Hajaenda kwa mganga.
Hivyo unaamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaenda kwa mganga ili kuyatafuta mafanikio?
Yeah, wapo. Si kuna siku moja tuliwahi kukaa kabisa na Dulla Makabila hivi. Anapigiwa simu na mganga, alikuwa anafokewa kama mtoto mdogo. Anaambiwa kwamba njoo, nimekwambia siku fulani uje, shauri yako sio. Hii tukashangaa huyu jamaa namna gani? Haya bwana. Unajua Dulla ni mpuuzi tu mmoja yule.
Dulla Makabila. Mwanamuziki mwenzetu yule.
Mnasema mwanamuziki mwenzetu, mwanamuziki naweza na wanamuziki wenzake.
Nakwambiaga tafuta sehemu jifunze kutongoza mdogo wangu. Wewe bado sana. Umeisha kuchinjilia mbali. Sasa sikiliza. Naona kama ningekaa mbali kidogo, usije ukakopi ndugu yangu na kupesti nikakufaidisha wewe. Unajua Kuwa mzito kulingana na huyu bwege yuko hapa, sio angeondoka eti. Ah? Yaani najikuta nakuwa mzito kwa sababu ya huyo kiumbe. Unajua ukiwa unaangalia na sura mbili kidogo, yani kuna ukangeufu kidogo wa uzito wa maneno, lakini mimi ni mzoefu sana. Haya mambo kitambo sana hii. We bwana, ujue nikionapo na kuona kama mvuvi aliyekimbilia kuzamia katika samaki baharini ikamwacha.
Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.